الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 5 mwezi wa Shaaban mwaka wa 1440, katika darsa kitabu Mukhtasaru Sahih al-Bukhari المشهور بمختصر الزبيدي للإمام العلامة الحافظ زين الدين أحمد ابن أحمد ابن عبد اللطيف الزبيدي رحمه الله تعالى. Tuendelea na kitabu الصوم, ikiwa tumefikia walillahi alhamdu wal minna hadithi ya Ibn Umar radhiyallahu anhuma. قال رحمه الله تعالى: عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: الشهر 29 ليلة، فلا تصوموا حتى تروه، فإن غم عليكم فأكملوا العدة 30. قوله الشهر 29 ليلة، أي أن الشهر يكون أحيانا 29 يوما كما يكون أحيانا 30 يوما، الكل جائز وواقع. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mwezi ni siku 29. Maana yake ni kuwa mwezi wakati mwingine waweza kuwa siku 29, kama vile mwezi wakati mwingine waweza kuwa siku 30. Mwezi ambao tuufuata wa Kiislamu wakati mwingine waweza kuwa 29 na wakati mwingine waweza kuwa 30. Alkullu jaizun wa waqi'un, yote mawili haya yawezekana kuwepo. Ndio Mtume sallam akasema ash-shahru 29 layla, kisha akasema fala tasumu hatta tarawhu, ay anna al-i'timada fi as-siyam wal-iftar ala ar-ru'ya, mategemeo katika kufunga na kufungua, bimaana kutoka katika mwezi wa Ramadhani, ni kwa kuuona mwezi, au ikmali 30 yawman, au kwa kutimiza siku 30. Fala tasumu hatta tarawu alhilal ba'da ghurubi shamsi al-yawm at-tasi' wal-20 min Sha'ban. Kwa hivyo ni kama kutuambia Mtume sallam, msifunge mpaka muone mwezi muandamo baada ya kutua kwa jua katika siku ya 29 kuamkia 30, ile mchana wa 29, ule usiku sasa wa kuamkia tarehe 30, yawezekana kuwa tarehe 1, yawezekana kutimia mwezi 30, kama vile yawezekana ikawa ni tarehe 1. Kwa hiyo watu waanza kutizama mwezi tarehe 29, usiku ukiingia wa kuamkia tarehe 30, watu wautizama Mwezi, na haifai kufunga mpaka wautizame mwezi, wakiuona ndiyo ibada ya som ianze. Fa in ghumma alaykum, ay fa in lam taraw alhilal wa lam yadhhar lakum li ayi sabab min alasbab, ikiwa itatokea hamkuuona mwezi au kudhihiri mwezi kwa sababu yoyote ile, bimaana kukiwa na mawingu au kukiwa na mvua, chochote kile ambacho kitawazuia ni nyinyi kuona ule mwezi, fa akmilu al-iddata 30, fa atimmu iddata ayyami shahri Sha'ban 30 yawman, timizeni masiku ya mwezi wa Sha'ban siku 30. Kwa hiyo ikiwa mwezi itatokea sababu haukuonekana, basi watu watatimiza siku 30. وفي الحديث عدم الاعتماد على غير رؤية الهلال كالحساب الفلكي. Na hapa katika hadithi tupata faida ya kutotegemea chochote kile ambacho si kuutizama mwezi kwa macho, kama kwa mfano ilm ya alfalak. Waweza kutoka watu wakasema kulingana na hisabu zinavyokwenda lazima leo uwe mwezi umeonekana. Si lazima, sheria haikutuelekeza huko, sio lazima kwa hisabu zako wewe ukalazimisha kuwa mwezi leo umeonekana. Kwa hivyo ikiwa watu watasema haukuonekana watakuwa wamekosea. La, hilo jambo haliangaliwi katika sheria. Nenda kasome ilmu al-falak, itakusaidia kupeleka meli, itakusaidia kusafiri katika jangwa, ujue zile nyota. Pia yaweza kusaidia kwa mambo mengine ya kujua namna ya maji yanavyoingia na kutoka katika bahari. Haya yote ya kusaidia haina matatizo, lakini ikija katika ibada sasa haitegemewi ilmu ya falak. Kinachotegemewa sasa ni arru'ya albasariya, kuona kwa macho kuwa ule mwezi umeandama, au kukamilisha siku 30. Zikikamilika siku 30 hakuna haja tena kutizama mwezi, kwa sababu tayari ule mwezi umetimia. Vile itakavyokuwa siku inayofuata itakuwa ni tarehe mosi. قال رحمه الله تعالى عن أم سلمة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم آلى من نسائه شهرا، فلما مضى 29 يوما غدا أو راح، فقيل له إنك حلفت ألا تدخل شهرا، فقال إن الشهر يكون 29 يوما. قولها أن النبي صلى الله عليه وسلم آلى من نسائه شهرا، أي حلف ألا يدخل عليهن مدة شهر. Mtume صلى الله عليه وسلم aliapa hataingia kwa wake zake mwezi mzima. Na hapa kuna kisa kwa alipata baadhi ya yale mambo ambayo hutokea kinyumbani kwa wake zake. Yale mambo hayakumfurahisha Mtume sallam, akaapa kuwa hataingia kwao mwezi mzima. Al-ila ni kule mwanamume kuapa kuwa mimi siingii kwa mke wangu siku kadhaa, lakini aqsa shay ni miezi mingapi? Minne. Lilladhina yu'luna min nisaihim tarabbusu 4 ashhur, atasubiriwa miezi minne, mwisho ni miezi minne. Ikiwa mume hatarudi kwa mke wake, sasa atafuatwa aulizwe, je, umemwacha au bado ni mkeo? Bado ni mke wangu, arudi. Sheria sasa ya kuamrisha urudi. Nimemwacha, sasa itaingia hukumu nini ya talaq. Kwa kifupi, hatuko katika mada ya ila. Mtume sallama aliapa hataingia kwa wake zake mwezi mzima. Falamma madha 29 yawman, zikapita siku 29, ghada au raha, akarudi kwa wake zake.
Muda wa asubuhi au jioni akarudi. Faqila lahu, akaambiwa Mtume sallama kama kukumbushwa, innaka halafta alla tadkhula shahran, kile kiapo chako ni kuwa hautaingia mwezi mzima, na sasa zimepita siku 29. Faqala sallallahu alayhi wasallam inna ash-shahra yakunu 29 yawman, ay anna ash-shahra yakunu ahyanan 29 yawman kama yakunu 30. Bimaana mwezi wakati mwingine waweza kuwa siku 29 kama vile mwezi ule ule wakati mwingine huwa siku 30. Alkullu jaizun wa waqi'un, kama tulivyotaja yote haya mawili yajuzu na yawezekana na yatokea, ni jambo ambalo lafahamika hili. Sio miezi yote huwa siku ngapi? 30, bali mengine huwa 29 na mengine huwa 30. وفي الحديث أن الشهر لا يأتي كاملا دائما. Hapa tupata faida katika hadithi hii kuwa mwezi haudumu kuja kamili siku 30. Mwezi haudumu kuja kamili siku 30. قال رحمه الله تعالى عن أبي بكرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: شهران لا ينقصان، شهر عيد رمضان وذو الحجة. Mtume صلى الله عليه وسلم أسمى شهران لا ينقصان، أي لا ينقص أجرهما والثواب المرتب عليهما وإن نقص عددهما. Kuna miezi miwili ambayo ajiri yake na thawabu yake inayopatikana ndani yake haipungui hata idadi ya masiku yakipungua. Bimaana kama mwezi wa Ramadhani ukiwa 30 au ukiwa 29, thawabu zake ni zile zile, hazipungui. Kadhalika mwezi wa Dhulhijja, mwezi wa Dhulhijja. Qala sallallahu alayhi wasallam shahra Eid, miezi miwili ya Eid, ay huma shahra Eid, miezi miwili ambayo kuna Eid, shahr Ramadhan wa Dhulhijja, mwezi wa Ramadhani na mwezi wa Dhulhijja. لأن العيد يعقب شهر رمضان, kwa sababu Eid huja moja kwa moja baada ya mwezi wa Ramadhani. Utakapotimia mwezi wa Ramadhani, siku inayofuata nini? Ni siku ya Eid. Tarehe mosi Shawwal huwa ni siku ya Eid. Wali'annahu fi ashir Dhulhijja, na kadhalika ile siku ya Eid iko katika mwezi wa Dhulhijja, siku ya ngapi? Siku ya 10. Ndio maana miezi hii miwili ikaitwa nini? Shahra Eidin, ni miezi miwili ya Eid, kwa sababu baada ya Ramadhani kinachofuata ni Eid, na kadhalika tarehe 10 ya Dhulhijja ni Eid. وفي الحديث أن الحكمة من تخصيصهما بالذكر تعلق حكم الصوم والحج بهما. Na hapa katika hii hadithi kuwa hikma ya kuhusishwa miezi haya miwili kwa ajili yake haipungui, ikatajwa hii miwili miezi kwa sababu imefungamana na ibada tukufu mno katika nguzo za Uislamu, ibada ya saum katika mwezi wa Ramadhani na ibada ya haji katika mwezi wa Dhulhijja. وفيه أنه يقتضي التسوية في الثواب بين الشهر الكامل وبين الشهر الناقص. Na hapa pia tupata faida kuwa miezi hii miwili iwe itakuwa imetimia bimaana siku 30, au iwe itakuwa na upungufu bimaana siku 29. Katika hali zote mbili Ajri inayopatikana kwa Muislamu ni sawa, haipungui kwa kupungua kwa yale masiku. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema shahrani la yanqusani. Kwa hivyo ajri na thawabu inayopatikana katika miezi haya miwili haipungui, ni ile ile anaoipata Muislamu katika siku 30 pia aipata katika siku 29. Qala rahimahullahu ta'ala عن ابن عمر رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال إنا أمة أمية لا نكتب ولا نحسب، الشهر هكذا وهكذا، يعني مرة 29 ومرة 30. قوله صلى الله عليه وسلم إنا أمة أمية لا نكتب ولا نحسب، أي تغلب علينا الأمية، وهي البقاء على أصل ولادة الأم. Ughilibu kwetu sisi al-ummiya. Ummiya nini? Ummiya ni mtu kubakia katika asili yake kama alivyozaliwa, hajui kuandika wala hajui kusoma. Bimaana annana la na'rifu al-qira'a wal-kitaba wal-hisab, bimaana sisi hatujui kusoma, kuandika wala hisab, kama hisab ile wanaoita ilmu al-falak. وقيل المراد بالحساب حساب النجوم والمنازل والفلك. أنا كسبب maana ya hisab hapa wala nahsub, inayokusudiwa ni hisab ya nyota na mashukio ya nyota na falak. Wadhālika bi'tibari ma ghalaba alayhim, na hii ni kwa kuzingatia ile mambo au ile jambo ambalo lilikuwa limeenea kwa Waarabu. Wa illa faqad kana fil arabi man ya'rifu dhalika, ilikuwepo baina ya Waarabu watu ambao walikuwa wajua ilmu hii, wajua kuandika, wajua kusoma, lakini ilikuwa imeghilibu kwa wao, wengi katika wao walikuwa hawajui kusoma wala kuandika. Walakinnahum qilla, wale wanaojua walikuwa wachache sana. Kana fil arab man ya'rifu dhalika walakinnahum qilla. Inma rubitat ibadatuna bi'a'lamin wadhiha, na makusudio ya Mtume sallama hapa hamaanishi umma wake usisome wala usiandike. Sio makusudio. Makusudio ni kuwa ibada zetu zimefungamana na alama ambazo ziko wazi sana, wa umurin dhahira, mambo ambayo yako dhahira, yastawi fi ma'rifatiha alhusab wa ghayruhum, wako sawa katika kuyafahamu wale walio na ilmu ya hisab na mengineo na wale wasiokuwa na ilmu kama hiyo. Kwa mfano, kuona mwezi hivi yahitaji elimu nyingi kwa mtu kuona mwezi, mbali na kuwa macho yake afanye kazi sawa sawa. Je, kuna tofauti baina ya asiyekuwa na elimu ya falak na aliyekuwa na ilmu ya falak katika kutizama mwezi? Hakuna tofauti. Kwa wewe hata ukawa una ilmu ya falak katika Uislamu, Uislamu hautofautishi baina wewe ule na ilmu hiyo na ule asiye na ilmu. Bimaana hii dini ni sahali, hii dini ni nyepesi, mtu yoyote yuweza kufanya nini? Kufahamu. Hata kama hajui kuandika na kusoma, aweza kuifahamu hii dini ikiwa atasikiliza na kufuatiliza, atafahamu kwa usahali wa hii dini. Ndio maana ya maneno haya ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kisha asema الشهر هكذا وهكذا، أي تمم النبي صلى الله عليه وسلم هذا المعنى بإشارته بيده من غير لفظ. Mtume صلى الله عليه وسلم akatimiza na kukamilisha maneno yake na maana haya aliyokusudia kwa kuishiria kwa mkono bila ya kutamka. Akasema sharu hakadha, wa akaishiria kwa nini? Kwa mkono, zile siku ambazo zinaweza kuwa kwenye nini? Kwenye mwezi. Isharatan yafhamuha al-akhras wal-a'jam, ishara ambayo bubu pia ataelewa Na yule asiyekuwa Mwarabu asiyejua Kiarabu pia ataelewa kwa ishara kama ile. Ash-shahru hakadha wa hakadha. Qala ar-rawi yani marratan 29 wa marratan 30. Kwa hii ndiyo maana hii hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hatuhitaji hapa kwa mfano uje useme mimi nina mashini nyingine, hata kama mwezi uko wapi nitauona. Akatumia mashini zake. Akamwambia ukitumia mashini kila siku mwezi utauona, si leo wala si kila siku utauona. Lakini sisi ni ummatun ummiya, bimaana mtu yoyote yuweza kutizama akauona kwa macho. Nafikiri liko wazi eh? Wala mtu asifanye taan katika hii hadithi akisema la la, sio vile unavyokusudia, bali hii ni manqaba adhima na rifa ya huu umma, kuwa dini ambayo Allah amewateremshia na sheria aliyoteremshia ni sheria sahali ambayo mtu yoyote aweza kuisikiliza na akaifahamu. Na ndiyo maana katika aqida wanaovioni wasema ilmu ya falsafa na ilmu al-kalam haipo katika aqida, kwa sababu haiwezekani jambo muhimu kabisa katika maisha ya mwanadamu nao ni itikadi yake tauhid, kuwa lazima mtu asome falsafa, ilmu ambayo hakuna wenye kuifahamu isipokuwa watu wachache tu. Ikiwa mtu mzito mzito hivi akienda akianza kusomeshwa falsafa, atamwangalia yule mtu kisha aondoke ende zake, hamuelewi kile anachokizungumza. Pale waanze kuzungumziwa vitu vya ajabu ajabu hapo na hisabu nyingi, haiwezekani kwa itikadi. Aqida alikuwa akija bedui kutoka atokako aja mpaka kwa Mtume sallama, ya Rasulullah allimni, ama man minkum Muhammad, nani katika nyinyi ni Muhammad? Mtume sallama, ha ana dha, mimi hapa. Nasikia wewe wasema ni mtume. Mimi nasema ni mtume, mtume wa Allah. Allahu amaraka bihadha, Allah amekuamrisha haya. As'aluka billadhi rafa'a as-samaa wa khalaqa al-jibal wa khalaqa kadha wa kadha. Nakuuliza, Allahu arsalaka, kweli Allah amekutuma wewe? Allahumma na'am. Tusamwambia ndio. Kisha mwisho wa kusha amenifundishe basi katika kile ambacho Allah amekutumiliza nacho. Kwa kikao kimoja tu amfundishe toka enda zake shaelewa. Ama katika khutba ya Jumaa aingia bedui, ya Rasulullah allimni mimma allamaka Allah. Mtume sallam ashuka juu ya mimbar akata khutba, iwashuka enda kukaa na yeye pale kando, amueleza kuhusu Uislamu, kisha iwarudi uendelee na khutba. Itakuwa ni kipindi gani? Kwa usahali wa hii dini, sahali kabisa. Kwa hivyo hakuna uzito katika hii dini, ndio makusudio. Ashahru hakadha wa hakadha, bas kush, hakuna mambo makubwa magumu, la sahali. وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا يتقدمن أحدكم رمضان بصوم يوم أو يومين إلا أن يكون رجل كان يصوم صوما فليصم ذلك اليوم. قوله صلى الله عليه وسلم: لا يتقدمن أحدكم رمضان بصوم يوم أو يومين، أي لا يستقبل المسلم رمضان بصيام آخر شعبان. Asiwe atapokea Muislamu mwezi wa Ramadhani kwa kufunga mwisho wa Shaaban, fayasumu qablahu yawman au yawmayn, akawa atafunga kabla ya kuingia Ramadhani kwa siku moja au mbili, biniyati kaunihima min Ramadhan, kwa nia ya kuwa zile siku mbili azifunga, sema zaweza kuwa ni katika Ramadhani, kwa hivyo ihtiyatan, wacha mimi nifunge. Lihtimali kaunihima minhu, yani kuna ihtimal kuwa zaweza kuwa ni katika siku za Ramadhani. Sawaun kana aljawu sahwan au ghaiman, na hii iwe sawa ile hali ya hewa na jau iko wazi, yani waona ama kuna mawingu, haifai kuitangulia Ramadhani kwa siku moja au mbili.
Wa inma dhakara al-yawmayn huna, na hapa Mtume sallam ametaja siku mbili, li'annahu qad yahsulu ash-shakku fi yawmayn, kwa sababu yawezekana kutokea shaka katika siku hizi mbili, liwujudi ghaimin au dhulmatin fi shahrayn au thalatha, pengine kupatikane kiza au mawingu katika miezi miwili ile iliyopita. Wakati wa kutizama mwezi kumeonekana kiwingu kwa mfano katika miezi miwili mitatu iliyopita. Sasa ana wasiwasi kuwa labda Ramadhani hapa itakuwa imeingia ama bado, wacha mimi nifunge. Ikiwa Ramadhani haya tushaipata, ikiwa si Ramadhani basi mimi nishafunga. Jambo kama hili limekatazwa. Wa inma naha an dhalika lianna as-siyama bi niyyati Ramadhan qablahu, sababu mtu kufunga kwa nia Ramadhan kabla Ramadhani mukhalafatun li hukmi ash-shari'i alladhi 'allaqa as-siyam 'ala ar-ru'ya, huku ni kukhalifu hukmu ya ash-shari'u sallallahu alayhi wasallam ambaye amefunganisha hukumu ya kufunga na kuuona mwezi. Na mtu afungua mlango wa waswasa ambao wakhalifu sheria aliyokuja nayo mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kisha Mtume sallam akasema, illa an yakuna rajulun kana yasumu sawman falyasum dhalika alyawm, ay lakin idha i'tada sawma yawmin muayyan, ikiwa mtu amezoea kufunga siku maalum, kasiyami lithnaini mathalan, kwa mfano afunga Jumatatu, kadhalika yufunga Alhamisi, ni ada yake mwaka mzima afunga Jumatatu na Alhamisi. Fasadafa akhira Sha'ban, ikasudufiana na siku ya mwisho ya Sha'ban ikaangukia Jumatatu. Yani leo tarehe 30 ama tarehe 29 zimeangukia Jumatatu au Alhamis. Fala mani'a min siyamihi idhan, katika hali kama hii hakatazwi mtu kama huyu kufanya nini? Kufunga. Lianna dhalika laysa min jinsi siyam almanhi anhu shar'an, kwa sababu hapa sasa haingii katika jinsi ya ile siyam iliyokatazwa kisheria, bali huyu yafunga sunna na ajulikana kuwa funga sunna, huyu akatazwa. Nafikiri liko wazi kabisa. Kwa yule ambaye si ada yake kufunga, haifai kuitangulia Ramadhani kwa kufunga siku moja au mbili. Na hili jambo lafanywa na Rafidha. Nyi hamjaona kuwa kuna baadhi ya mapote ya Mashia Ramadhani kwao daima yaingia mwanzo kwa siku moja au mbili, jamaa washaanza kufunga, kukhalifu amri hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Daima ikifika Ramadhani nyinyi mtasikia jamaa washaanza kufunga, sijui watoka Singapore hawa, sijui kuitwa nini kule. Kuna nchi nyingine ndio wasema ya kwanza kuonekana mwezi kwa sababu iko mwisho huko, fa east kama ni far west. Almuhim, haifai kuitangulia Ramadhani kwa kufunga siku moja au mbili kabla yake ihtiyatan. Anafanya ihtiyat kuweza kuwa Ramadhani wacha mimfunge. Lakini ikiwa mtu ana uzoefu wa kufunga kwa mfano Jumatatu au Jumatatu na Alhamisi ikaangukia siku ya mwisho ya Shaaban, la ba'sa bidhalika, huyu itajuzu kwake yeye kufunga. Umeeleweka hizi hadithi? Najaribu kupita kwa haraka haraka kwa kifupi, kwa sababu mwezi wa Ramadhani umekaribia sana. Kadhalika hakuna haja ya kurefusha sana ikiwa yaeleweka kwa maneno haya machache. Alhamdulillah. Kwa tutakwenda kwa mfumo huu mpaka tumalize insha Allah taala. Naktafi bihadha alqadr, wallahu taala a'lam. Subhanak Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.